Karibu sana katika kipindi cha Kurunzi, tukiangalia masuala mbalimbali ya kisiasa ambayo yako hapa nyumbani na kwingineko. Na hii leo basi kubwa tukiliangalia ni tunakiangalia chama cha ACT Wazalendo, chama ambacho kipo na kimekuja kwa kasi sana katika medani ya kisiasa, kikiweza kuleta ushindani katika siasa na hasa pia katika vyama vikubwa vile vya siasa, na hapa nazungumzia CCM na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na hii leo nipo na katibu wa uenezi wa chama hiki na mawasiliano kwa umma, na hapa namzungumzia Ado Shaibu, tukizungumza zaidi kuhusiana na hali ambayo yanatokea katika chama hiki. Je, ni kupangaranyika kwa chama ama ni kujiimarisha? Na wenzao walikuwa wanasema kujivua magamba, sasa wenyewe sio wanasemaje? Na hii hali inatokana kutokana na baadhi ya wanachama kuamua kujiondoa katika chama hiko cha ACT, na tumeshuhudia basi aliyewahi kuwa katibu lakini pia mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, na hapa namzungumzia Samson Mwigamba, kutangaza kung'atuka katika chama cha ACT na kurejea Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini pia tumeshuhudia wengine wakiondoka na Samson Mwigamba, na hapa namzungumzia mchungaji Loti ambaye alikuwa ni katibu Singida, lakini pia mchungaji Laiza ambaye pia alikuwa ni katibu wa Arusha, bila kumsahau aliyekuwa afisa sheria wa chama hiki ambaye ni Mwantumu Mgonja. Kwa hiyo ni pigo bila shaka kwa ACT. Karibu sana Ado Shaibu, na nianze tu kusema hili ni pigo, inawezekana Ado.
Asante sana, asante sana ndugu Anwar. Sio pigo, ni neema, ni neema.
Neema. Neema kivipi tena?
Nadhani tutapata wasaa mpana wa kujadiliana, lakini yako matukio yanatokea kwenye taasisi mbalimbali yanayoweza kutazamwa kwa sura hasi, kumbe yakichimbuliwa ndani mwake unaona ni baraka.
Na wakuwajadili. Naam. Naam.
Kwa lugha nyepesi naweza kusema hiki kinachotokea ndani ya chama cha ACT Wazalendo kwa sasa ni neema na sio changamoto.
Sio changamoto. Kuna hoja nzito ambazo amezieleza Samson, ndio maana nikaamua kukupigia simu mchana tu leo nikwambia bwana, vipi Ado, kama una nafasi ili tuweze kufanya kipindi. Amezungumza kwamba ACT ni kama jahazi ambalo limechanika, limechanika na halieleweki linapoelekea. Kuna watu wapo pale ndani ya ACT wanawadhihaki wenzao, wanatumia lugha chafu kwa viongozi wengine, na viongozi wa juu wanawaacha. Tena wengine wako makao makuu. Ni maneno mazito, inaonekana chama kidogo kimegawanyika na chama hali si shwari ndani ya chama.
Kwanza ni muhimu niseme kwamba ACT Wazalendo ina utamaduni wake ambao imeujenga kwa miaka hii mitatu, na kuna nukta mbili muhimu sana katika jambo hili. Mosi, ACT Wazalendo inaheshimu uamuzi wa mtu. Kwa hiyo ndugu Mwigamba alipojiweka kando katika uongozi na sasa anapojiweka kando katika wanachama, response ya chama chetu ni kwamba tunauheshimu uamuzi wake wa kujiweka kando. Na sisi chama chetu kinajitahidi katika matamko yake rasmi kujiepusha na kuwapa watu majina mabaya, labda mpaka pale watu wao wataposhindwa kuendana na heshima hiyo, kwa sababu kuheshimiana ni jambo la pande mbili. Na jambo la pili ni hilo ambalo ananifafanua kwamba je, mnaheshimiana? Maanake moja ya msingi wetu muhimu sisi ni utu. Kwa hiyo mpaka sasa kama chama mtizamo wetu ndio huo na msimamo wetu ni huo. Mtu mmoja mmoja inatokea kwa sababu wewe unasema ni lazima upate majibu kutoka kwa watu. Kwa hiyo watu wamekuwa wakitoa majibu na mitazamo yao, lakini kama chama huo ndio msimamo. Ndio maana hujaona tumejitokeza nje kujibizana naye, labda kupambana naye. Hatuoni umuhimu wa hilo, sababu yeye kama Mtanzania ana uhuru na haki. Na bahati nzuri ndugu yangu Anwari, jambo moja ambalo watu hawaoni lakini muhimu sana katika hili, mnyukano huu ni wa kifikra.
Naam.
Kilichokuwa katikati ya mnyukano huu ni misingi. Upande mmoja ukiona misingi imekwenda mlama, haifuatwi, na upande mwingine unasisitiza misingi inafuatwa.
Na lazima tukiri kwamba ACT kuna vitu mmevileta vipya Ado, na nadhani ni kitu ambacho kama ulivyokiweka bayana kwamba mnaangalia mbali, mnafanya tafiti, vitu ambavyo si vyama vyote ambavyo vinafanya hivi. Labda tukirejea, inaonekana ni kama vile pia kuna mpasuko katika chama ulitokea mara baada ya Mheshimiwa Rais kuwateua baadhi ya viongozi wenu wakubwa na kuwaingiza katika serikali yake. Jinsi inavyoonekana ni kama vile mgawanyiko ulitokea pande mbili, kuna watu wanaafiki na kuna watu wasioafiki. Hilo lina ukweli?
Asante sana. Kwanza ni muhimu kufahamu kwamba Rais John Pombe Magufuli alipofanya uteuzi wake Hakushirikisha chama cha ACT Wazalendo. Alifanya uamuzi kwa utashi wake mwenyewe, na kwa bahati mzuri habanwi na sheria kufanya hivyo, anazo haki za kufanya hivyo. Lakini pia kisiasa ina changamoto zake. ACT Wazalendo ni chama cha siasa kamili kabisa. Kwa hiyo kama unamteua mtu kwa kuzipenda sera za ACT Wazalendo, sharti ukae naye chini na uweze kufahamu ni masuala gani katika ACT Wazalendo yanaweza kupenyezwa katika serikali. Kwa hiyo rais hakuteua kwa sababu ya ACT Wazalendo, angetaka hivyo tungeshirikishana. Aliteua mtu. Kwa hiyo alimteua Profesa Kitila Mkumbo nadhani kwa sababu alimuona anachapa kazi, na yeye mwenyewe rais amekwisha sema hivyo, na pia Mama Anna Elisha Mghwira. Sasa sisi ndani ya chama tuliketi kitako, na ilikuwa changamoto kubwa kwetu kwamba hawa watu, unajua huko zamani marais waliopita wamewahi kufanya uteuzi kutoka vyama vya upinzani, lakini teuzi zilizozoeleka ni za kwenda bungeni, sio kuteuliwa kushika nafasi za kiutendaji au nafasi za kisiasa, lakini ndani ya mfumo wa serikali, ukiachilia mbali muhimili wa bunge. Kwa hiyo huu ulikuwa ni utamaduni mpya. Sasa ilikuwa turidhie au tukatae. Sasa tuliongozwa na mambo mawili. Moja ni uhuru wa watu. Si kitu chema kuwabinya watu. Ukiwabinya watu anakuwepo ndani yenu, kumbe nafsi yake haipo huko. Na sisi tunataka watu wawe ndani ya chama chetu wakiwa real kabisa, wanapenda kuwa ndani. Hilo ni jambo la kwanza lituongoza. La pili lilotuongoza lilikuwa ni hiyo, na ndugu Mwigamba amesema uzalendo, mapenzi yetu kwa taifa, kwamba licha ya changamoto zote zilizokuwepo katika nafasi ya ukuu wa mkoa na ukatibu mkuu, inawezekana serikali ikatoa mazingira ya hao watu kufanya kazi, kwa sababu katibu wa maji kazi yake ni kutafuta maji, kutafuta miradi ya maji. Sasa pengine ikawa hivi. Kwa hiyo tukawaruhusu tukiongozwa na sababu hizo mbili. Lakini sio kwamba hatukuwa na shaka. Kwa mfano mimi mwenyewe nilitoa maoni mbadala na niliandika kwamba kwa sababu Mwalimu Kitila Mkumbo ndio amenizalisha mimi, kwa hiyo nilimuandikia na nikaweka kwenye mitandao kwamba mwalimu, sawa, unachapa kazi, lakini utakuwa ukifanya kazi katika framework ya jumla ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wao ndio wanatoa maelekezo. Kwa hiyo itakupa wakati mgumu sana. Hayo ilikuwa maoni. Sasa miezi 6 imepita, katibu mkuu anaandika kile nilichokisema miezi 6 nyuma kwamba ameona hawezi kwenda mbele kwa sababu kuna mgongano wa kimaslahi. Upande mmoja majukumu yake kama katibu mkuu, upande mwingine majukumu yake kama mwanachama wa ACT. Kuna muda kwa nia njema kabisa anaisifia serikali, wakati mwingine anatia chumvi. Watu ndani ya chama wanaweza wasiridhike. Kwa mfano karibuni Dr. Kitila alitoa maoni ambayo waandishi waliyanukuu ni kama kuona Rais Magufuli uchaguzi ujao atapita bila kupingwa, pengine asipige kampeni, hata alitolea mfano atapunga mkono kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma. Sisi ndani ya chama tuna maoni tofauti. Tunadhani kwamba toka 95 mpaka sasa upinzani umekuwa ukikua na kuimarika kwa viti vya wabunge na kura za urais. Kwa hiyo tunadhani si kazi nyepesi kuelekea 2020 kwamba mtu atapunga mkono. Mimi niliandika kama mwenezi, na kwa sababu Kitila ni mwalimu wangu, sioni shida kumweleza na mawazo tofauti. Rais anaweza akashindwa au akashinda, lakini haitakuwa kazi nyepesi. Na mimi niliangukia kusema kwamba pengine hatashinda. Saa hizi ni kama wenzetu ndani ya Chama cha Mapinduzi wamestick, yani kama wameziba masikioni hivi pamba, hawataki kusikiliza. Sasa katika hali kama hii inakutaka uwe madhubuti zaidi. Kwa hiyo nikikujibu kwa ufupi, ni mambo mawili. Moja ni tathmini yetu ya ndani ya mpango mkakati. Alafu mbili ni zao la nyakati tunazoishi. Kwa hiyo huko mbele unaweza ukapunguza kiasi kama serikali nayo itajitathmini na kuona kuna umuhimu wa kusikiliza sauti za watu. Usipofanya hivyo, ndugu yangu mtangazaji, utakuwa hauna chama. Chama akijitathmini, unamsikia tu mtu tulipoanzisha hiki chama, tulipoanzisha hiki chama bila tathmini, bila kufanya tathmini inayoendana na nyakati. Kwa hiyo changamoto ninayowapa wenzangu, na nashukuru tunaendesha kipindi mpaka mwisho, hakuna mtu anajihangaisha na mambo ya mtu. Na huu ni utamaduni, na wapa rai wa Tanzania tuendeleze. Unapobishana na mtu, katikati ya kiini cha mjadala huo kiwe suala fulani linalobishaniwa na sio utu wa mtu kufanyiwa vibaya. Ndugu Mwigamba amekijenga chama hiki, ni mtu amekipigania chama hiki, Ni mtu ambaye amepata shida nyingi kwa ajili ya hiki chama hiki, na nimuongezee sifa, ni mtu ambaye amelala mpaka chini kwa ajili ya hiki chama. Kwa hiyo ni comrade aliyejipigania kwa ajili ya hiki chama, lakini tunachobishana naye ni hoja aliyoweka mbele, kutuhumu kwamba watu ni wapinzani zaidi, kutuhumu kwamba watu wanakosoa zaidi, na kwamba huko ndo kuacha misingi. Hiyo sio sasa. Misingi ya ACT Wazalendo ipo 10, ipo ndani ya katiba. Hakuna mtu anayeweza kutoka na kuhakikishia akakwambia kuna msingi fulani umevunjwa ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Kinachoweza kubishaniwa ni uelekeo.
No.
Anayo haki ya msingi kabisa ya kueleza kwamba uelekeo unakwenda tofauti anavyodhani, lakini jibu tunalowapa ili ni takwa la nyakati. Na nitoe prediction pia hili, pengine nyakati itatujibu zaidi. Hata ndani ya Chama cha Mapinduzi pengine huko tunakokwenda panaweza pakawa na mavuguvugu ya ndani, pengine tutapata nafasi ya kujadili zaidi. Ndani ya vyama vya upinzani pia inabidi kuwa hivyo. Kwa nini ureact na mambo yanapokwenda?
Aha, sawa sawa. Naona muda tunaambia umekwisha kabisa. Lipi la kwako la mwisho kwa wanachama? Kwa sababu pengine unaweza wakawa na hofu sasa, leo ameondoka Mwigamba, kesho ataondoka Ado Shaibu. Pengine sasa na sisi tuvikunje virago vyetu na sisi tuanze kutafuta pa kwenda.
Ujumbe wangu kwa wanachama na viongozi wa ACT Wazalendo, huu ni wakati muhimu sana kwa chama cha ACT Wazalendo. Ni wakati ambao wanachama na viongozi wanapaswa kuufurahia, kwa sababu ni wakati wa kujipambanua. Mimi nilikuwa ofisini, amekuja mtu kutoka vyama vya ushirika Tabora, ananiambia tunaomba mtusemee kuhusu kahawa, kwa sababu wanatuona kuhusu tumbaku, wanatuona tunazungumzia mambo yao ya ajenda ya kilimo, tumejipambanua. Lakini pia tunapata uungwaji mkono mkubwa sana katika jamii kwa ajili ya kushiriki na kuongoza mapambano ya haki. Kwa hiyo wanachama wa ACT Wazalendo, zile changamoto zilizokuwepo kabla zimeshughulikiwa kitathmini, na hivi ndio tunavyopaswa kuwa. Ikifika 2020 na kuhakikishia chama hiki kitakuwa madhubuti zaidi, kwa sababu kimejipambanua na kimezifanyia kazi changamoto. Kwa hilo naloweza kusema.
Aha. Shukrani sana Ado.
Asante ndugu Anwar.
Shukrani sana Joko Biza na mambo ya katiba ulikopo nayo hiyo leo, lakini naamini tutapata nafasi ya kuzungumza zaidi ya Hilali wanasema tutaweza.
Tutapata nafasi nyingine kujadili. Asante sana.
Na mtazamaji, hadi kufikia hapa kipindi hiki cha Kurunzi Hakina la Ziada, nilikuwa naye Ado Shaibu, katibu wa itikadi na uenezi, lakini pia mawasiliano kwa umma wa chama cha ACT Wazalendo, tukizungumza naye kuhusiana na vuta ni kuvute ndani ya chama hiki. Je, kinameguka ama kinapangaranyika ama kinaleta matumaini? Lakini Ado Shaibu anasema kinaleta matumaini na wenyewe kwao ni furaha, na ameweza kuzungumza vizuri sana. Muda wetu kidogo ulikuwa ni mdogo, lakini naamini umepata kuelewa. Nitamwalika tena wakati mwingine, tutazungumza mengi, lakini Zege Alilali pia nitamwalika siku nyingine kulizungumzia hilo swala lazima la katiba. Kwa niaba ya mwenzangu Kiria, lakini pia Nathan Kibira, mimi naitwa Anuari Mkama. Endelea kutazama Mlimani TV kwa vipindi vinavyofuata.